Waraka wa kwanza wa Yohana
We are going to read First John
sura 2
chapter 2,
na mstari wa 15
verse 15
mpaka 17,
up to 17.
au tutashuka tena 17.
First John 2, 15 up to 17. First John is after Peter. When you are coming from Revelation, you are going straight to John, Jude, then John. Are we ready? Let us read the name of Jesus Christ, First John chapter 2, verse 15 up to 17. The Bible says, "Don't love this evil world or the things in it. If you love the world, you do not have the love of the Father in you. This is all there is in the world. Wanting to please our sinful selves, wanting the sinful thing we see, and being too proud of what we have. But no one of those comes from the Father. They came from the world. The world is passing away, and all things that people want in the world are passing away. But whoever does what God wants will live forever. Amen."
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokane na Baba, bali yatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na mambo yake, pamoja na tamaa yake. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Amen.
Tunachunga hii fasi ya Wakorinto wa pili,
Also, we are going to keep 2 Corinthians.
juu kwenye tutaingia kusita. Tutakuya kusoma nyuma kusita, Korinto wa pili 6.
Then, because we'll be going to read again in 2 Corinthians 6.
Lakini hatutasoma saa hii,
But we are not going to read right now.
tutasoma saa hii.
We are going to read after.
Tunakaa.
You may have a seat.
Haleluya.
Amen.
Acha tumtukuze Mungu.
Let us pray.
Mungu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jioni ya leo
This afternoon,
tunataka tuzungumze kidogo kuhusu kupenda dunia.
we are going to talk a little bit about loving the world.
Biblia inasema msipende dunia
The Bible says that do not love the world
wala mambo yaliyomo duniani.
or everything that is in.
Kwa sababu ukipenda dunia,
Because if you love the world,
kumpenda Baba hakumo ndani yako.
that's the love of God is not in you.
Yaani ukijitoa katika kupenda mambo ya dunia,
If really you are give yourself to love the world,
yaani mapenzi ya Mungu yako mbali na wewe.
it seems that the will of God is apart from you.
Kwa sababu mapenzi ya mwili iko na vitu tofauti na mapenzi ya Roho.
Because the will of our human body has different than the will of God.
Wakati tukitazama mwili tunaona dunia, na Tukitazama roho tunaona Mungu.
Because when we look the human body, we just see the world. And when we look the spirit, we just see God.
Dunia inatembea na mwili na roho inatembea na Mungu.
The world is working with the flesh, but the spirit is working with God.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Hivi vitu viwili tutaweza sema kama vinaishi pamoja lakini havipatani.
The two things we can say they are living together, but they are not friends.
Ndani ya mtu kuko sehemu mbili.
Because inside the human body there is two places.
Kuko mwili na kuko roho.
There is human flesh and there is a soul.
Viko ndani yako, viko ndani yangu, viko ndani yake anayetusikiliza.
They are in you, in me, and the one who is watching us.
Na hivi viwili vinafanya vita hata kama vinaishi pamoja.
And those two things, every single day, they are fighting, even if they are living together.
Ni kama vile watoto wa baba moja mama moja ndani ya nyumba moja, lakini hawapatani hata kwa kitu kimoja.
It's like the siblings from one mom and one father, but every single day they are fighting in the same house.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja anataka mapashwa yake, mwili aitimize.
Everybody is look to feel his own desire.
Mwili inataka uienjoy.
The human body need to enjoy.
Unasikia inakwambia sasa bwana, mbinguni hakuna kula bwana.
The body will tell you that in heaven there is nothing to eat.
Mbinguni hakuna mnofu ya nyama, hakuna.
In heaven there is no a stew.
Mbinguni, mbinguni hakuna kayoga, hakuna.
In heaven there is no yogurt.
Ah, no, kayoga bia.
Oh, there is no beer.
Sasa we shusha bia.
Now drink the beer.
We shusha hayo kabisa.
Drink the beer.
Burudika kabisa.
So that you can adjust your body.
Juu mwili yako ipate kuwa na sante.
And so that your body can feel safe.
Wewe fanya usherati kisu napenda, kwa sababu inapasha mwili yako ipate sikie bien.
No, you can commit adultery so that your body should feel good.
Wewe fanya, yani ile ni mapenzi ya mwili.
All are the will of the human body.
Mwili inakwambia kama hii bwana, hey, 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 yenye uko navyo ni vyako na familia yako.
The body is trying to tell you, hey, what you have, it belongs to you and your family.
Mwili inafanya wakati mwingine tuonekane kuwa selfish.
In another way, the human body is made people to be selfish.
Unataka vyako viwe vyako peke yako.
Because you like what is belongs to you to be to your own.
Mwili inapenda inawili. Mwili inapenda inawili. Ionekane ngari iwe bien.
That the human body needs to like shining.
Amen.
Amen.
Yaani uitengeneze kisi anapenda.
To take it the way it's like.
Uivalishe kisi anataka.
To close it the way it's done.
Usilalishe na njaa.
Don't make sure that you give them food.
Kitu chochote chenye inapenda kula uipatie.
Everything that the body needs to eat, you have to provide.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio mwili na dunia.
That is the body and the world.
Mwili haipendake kuteseka.
The body doesn't like to suffer.
Mwili haipendake kuteseka.
No, the body doesn't like to suffer. No, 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 no.
Naangalia hivi, nanzurukia.
The body has, no, now it's mess.
Huyu paka vraiment boy, no.
Eh? It's mess up. Now I'm a grown up.
Il faut nalata neti ba jeune.
Huh? No, now I have started, now I have now started dressing like young people.
Haleluya.
Amen.
Mwili inapenda kutupa uzee mbali, abaki kijana.
The body always like to reject the oldness so that it should feel.
You remain younger.
Unaona kabisa mtu sura ilishakatala mama, sura ilishakatala, lakini anapika wanja, anapiga, anajaribu kutia marushe besebe, lakini sura ilishakatala, lakini anajikaza tu, anajikaza tu.
Because some people really, even the first, say, no, you are gone. You are too, you are old now. But when you just pick a makeup, huh? What do you call the red leg? What you call lipstick and whatever, I don't know.
Lipstick. Acha nipige ka makeup nionekane mzuri. Acha nipige ka makeup nionekane mzuri.
Let me make a makeup so that I should look again beautiful.
Eh bwana, acha nivale hata kanguo ka hapa na mie nitembee wanione kabisa.
Let me dress even what you call miniskirt, and so that people they should see that I'm good.
Na mimi nionekane kabisa. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio mwili na dunia.
That is the world and the body.
Biblia inasema hivi,
Now the Bible says this.
ukipenda hivi vitu,
If you love the things,
kumpenda Mungu iko mbali.
to love God is far from you.
Msiseme kama Okito alisema msijitengeneze. Hapana.
Don't say that, or Okito say that you can't take care of yourself. No.
Sikusema msijitengeneze,
I didn't say that.
lakini ninapenda mwangalie nini ya dunia na nini ya mbinguni.
But I'm trying to tell you to see what is belonging to the world and what is belonging to you.
Haleluya.
Amen.
Lakini ya mbinguni
But the what is belonging to the heaven,
inaambia roho, sing in the love of God.
it's telling the soul de chercher le royaume du ciel.
Inaambia roho,
It's talking to the spirit.
funga ili upate nguvu za Roho Mtakatifu.
You have to fasting so that you should be powerful.
Ili umkaribie Mungu inabidi upate kuwa na muda wa kujitenga na dunia katika hali ya maombi.
To be close to God, you must be far away from the world by praying.
Ili umuone Mungu, uone utukufu wa Mungu, Mungu ajifunue kwako, inabidi umujongelee katika kusali na kuomba.
To see the glory of God, and so that God should be with you, you must pray.
Haleluya.
Amen.
Katika kuomba inabidi ukeshe.
By praying, you must be aware.
Katika kuomba inabidi ufunge pia.
By praying, you must fasting too.
Tafuta uso wa Mungu.
You must see the face of God.
Mkaribie huyu Mungu.
You must be close to God.
Katika kukaribia Mungu inabidi ujitenge na mambo mbalimbali yasiyompendeza Mungu.
By being close to Him, you must be away from all things that you know that is not pleasing God.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio roho na mwili.
That is the spirit.
Hivi vitu vyote vinakaa ndani yako, ndani yako.
But all those things, they are staying in you and in me.
Ni wajibu wako na mimi kutafuta tuchague kitu gani.
Now is your turn, I and you, to know what are we supposed to look for.
Kwanza kabla ya kuchagua, angalia nini kiko kizuri kuliko kingine.
First, before choose, you must know what is best and what is not best.
Haleluya.
Amen.
Kile chenye utachagua ndio kitakuwa kizuri kwako, na matokeo yake utayaona baadaye.
Because what you are going to choose is what is going good for you. And after that, you see now what is the benefit of what you choose.
Haleluya.
Amen.
Utaweza ukachagua mzuri au utachagua mbaya.
Sometimes you may choose good or bad.
Unajua kujua kama hiki ni kizuri au ni kibaya inatokana na vitu vyenye viko ndani ya ile envelope utapewa.
To know that what I chose is good or bad
Is dependent on how when you are going to open and to see what is in the envelope.
Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Ndio maana Biblia inasema kwamba msipende dunia, kwa sababu katika dunia kuko mambo mabaya na mwisho wake inakwenda pabaya.
And that is why the Bible said that do not love the world, because in the world there is a bad thing and is going to a bad place.
Wakati utapenda dunia na mambo yaliyomo, utachukiana na Mungu, na kama unachukiana na Mungu, unajua unaenda jehanamu.
You know, when you love the world and you love what is in, it seems that now you are against God because there is no love of God in you. So, and when you don't love God anymore, you know where you are going. You are going to hell.
Kama hautaenda mbinguni, ujue kama utaenda kuzimu.
If you are not going to heaven, surely you are going to the hell.
Hakuna wa kubaki katikati. Hivyo vitu haviko.
There is nobody to say that I will remain in the middle. No.
Ni hapa duniani ndio tuko na terrain neutre.
You know, it is only here in the world that we found that we have a neutral place.
Unaona? Na ukiangalia hiyo terrain neutre haiko terrain neutre. Itaweza kuwa ni sehemu fulani ambayo walikamata kwingine ingine nchi ndio wanaifanya terrain neutre.
And when they say that this is neutral, it doesn't mean really that is neutral. It seems that maybe they took a space from this side and they say that is a neutral.
Na hivi vya terrain neutre tunaviona katikati ya nchi mbili.
And what we call neutral places, always we just found it between two countries or on a border.
Haleluya.
Amen.
Ili utoke kui boda ufike kui boda, wanasema sasa terrain neutre.
You know, from this border to another border, there is a neutral place.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini katika hali ya kiroho,
But when we are now in spirit,
katika safari ya kwenda mbingu,
in the journey to heaven, there is no any neutral space.
hakuna terrain neutre. Safari yako inaenda kushoto, kuzimu, jehanamu, au safari yako unachukua mkono wa kuume unakwenda mbinguni.
Your journey is going to left, which means to Gehenna or hell. Or if it's right, you are going to heaven.
Hawa ambao watakwenda Gehena au jehanamu ni wale ambao walipenda dunia na mambo yaliyomo katika dunia.
People who are going to hell, they are those people who like the world and everything that is in.
Wale ambao waliamua wajifurahishe na anasa.
Those people that they decide by their own to enjoy.
Wale ambao walisema Bwana wetu furahishe mwili yetu kuliko kufurahisha roho.
Those people that they said, hey, it's time to rejoice our bodies than to rejoice our souls.
Lakini acha nikwambie ndugu yangu,
But let me tell you, my brother,
Biblia inasema kama dunia inapita pamoja na mambo yake.
but the Bible said that the world is passing with everything that is in.
Haitabakia vile unayoyaona.
The world should not remain the way you can see it.
Haitabakia kama vile unawazia.
The world will not remain the way you are thinking.
Kwa sababu kama leo ungali unapata nguvu ya kufanya vile unafanya,
If today you are still having that power to do what you are doing, tomorrow you're not going to have that power.
kesho hautapata ile nguvu. Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Hata kama hautakuwa na nguvu za mwili, unakuwa na nguvu za mwili, lakini situation ya nchi itakutuma usifikie vyenye uko nafanya.
You know, even sometimes you find it may be what you call the body strength. You may have it or not, but because also the condition of the country where you are living, it may cause you so that you should not reach what you are supposed to reach.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tufuatane mzuri hapa wana wa Mungu.
Let us go slowly.
Ninasema tena hivi.
I repeat this.
Biblia inasema dunia inapita pamoja na mambo yake.
The Bible said that the world is passing with everything in.
Wewe ambaye unabakia Hali ya kusengenya, hali ya kutetana, hali ya ugomvi, hali ya ubishi, uchawi, ushirikina na mengine. Ujue dunia inapita pamoja na mambo yake.
You know, you the one who still remain in gossiping, juju, witchcraft, and every bad thing. Remember that the world is passing with everything that is in.
Haleluya.
Amen.
Inapita,
Is passing, and it will not come back again.
haitarudi tena. Vile ilikuwa jana haiko jinsi ilivyo leo.
It's not the way it was yesterday. That is today.
Leo haiko vile itakuwa kesho.
Today is not the same that it will be tomorrow.
Haleluya.
Amen.
Yaani dunia inapita.
It seems that the world is passing.
Tulikuwa 2000,
We were in 2000.
tunakuwa 2022.
Today we are in 2022.
Hakuna siku tutarudiaka ku 2000.
There is no any day that we're going back to 2000.
No.
No.
Tunaenda mbele.
But we are going forward.
Amena. Na tunavyoendelea mbele,
Amen. And as we are going, the way we are putting our path,
jinsi tunavyopiga mapaa kwenda mbele, na njo tuko tunaendelea katika pire system.
and that is where we are going in a bad system.
Tunaendelea kufika mu pire period.
And now we are going in the bad, badness period.
Tunaendelea kufika katika pire situation.
We are going now in a bad situation.
Haleluya.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Kama hautaona ile matatizo yenye inakuja,
If you are not going to see what is coming,
hata mwili yako, sante yako itakwambia gisi ulikuwa mwaka jana haiko tena gisi uko leo.
even your body will try to tell you that the way you have been looking yesterday is not the way you are looking today.
Amena.
Amen.
Kwa maana pastor mmoja alituambiaga hivi,
One pastor told us,
asema mimi nashangaa hawa watu,
you know that really I don't understand people.
nashangaa.
I'm wondering of people.
Yeah. Wakati wanafika le premier janvier,
When they just arrive of January the 1st,
unaona kila mtu tunafika bonane, tunamaliza mwaka, tunafika bonane, tunamaliza, oh, tunaingia.
that you found people that really they are happy, they are happy. Oh, now we are in the new year. We just finished the other year. Oh, we are so happy, we are so happy.
Tunamaliza mwaka, tunamaliza, tunamaliza mwaka.
Oh, we done the other year. We finished the year. Now we start another one.
Bwana, ni mzuri jinsi tuliingia hii mwaka.
Oh, hey, my friend.
Ile mwaka kabisa ilienda na mambo yake, ilienda na mambo yake.
Now it's good because we are getting in the new year, and the year that passed us with its things.
Ule pastor akatuambia asema, ninazidi kuwashangaa.
The pastor said, I still wondering
Wewe ndio unamaliza mwaka au mwaka ndio inakumaliza?
between you and that year. Who is, you say that you are finished that year, or is the year that is finished you?
Amen.
Amen.
Mwaka ndio inakumaliza.
It seems that that year has finished you.
Ulikuwa labda ungeishi miaka 90,
It may be you should live like 9 years.
lakini unakuwa msekanta sekatena, unasema namaliza mwaka, unabakiana na karanefu.
You know, now you are in 50, 51, and say, oh, I done, I finished. No. Remember now, you have 49.
Uko naenda, uko unaenda mumwe,
Because you are going in mind, minimize your ears.
uko naenda unapunguza njoo.
You are taking one by one.
Na kisi uko naenda vile na njoo mwili inakuwa jana hii mstari haikukua, kesho mstari inakuwa q.
You know, it's the same also for the body. The way you are going older, there is some trust in your body. Yesterday, this line was not there, but today is there.
Utaangalia hata sura ya mtu hivi, unaangalia se huyu mtu hakukuwa hii sura yake haikukuwa hii miaka 2 yenye ilipita.
And even you try to look on somebody else, say, no, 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 no. His face was not looking like this 2 years ago.
Haleluya.
Amen.
Sasa kati ya mwaka na wewe, nani anamaliza mwingine?
The question is this. Now between the ear and you, who is finished? Is you or is the ear? That is the question.
Haleluya. Amena.
Amen.
Mwaka inakumaliza, hauna nguvu tena.
Is the ear that is finished you. You don't have power no more.
Amena.
Amen.
Unaisha mama, unaisha.
Why? Because you are finished, man.
Unaisha babu, unaisha.
You are finished, father.
Ndio maana wengine habajaamini, habakubali kuzee. Anatoa bwana, wewe ni mzee tena.
And that is why other people, they not really believe on themselves when they get old.
Huko mama utamwambia nilisikia hivi vitu. Mama, jambo mama, unamheshimu kabisa, unamsalimia na heshima. Mimi nilikuzala.
That you found other women, you gave them respect. You say, hello, man. And they ask, really? Am I your mom? Am I the one who conceived you?
Hataki umuite mama, jua asionekane unamzehekesha.
She doesn't want you to call her mom because you are getting her to be look older.
Anataka umuite dada.
She wants to be called sister.
Muite dasere, habari dasere.
Hey, that's it.
Sawa kabisa.
Yeah.
Sawa.
Yeah. Sister, sister.
Amena. Na ulishaenda mama, ulishaenda.
Amen. You are going, mom. You are going.
Uchikubali baba, uchikubali.
Just accept the way you are, daddy.
Haleluya.
Amen.
Dunia inapita
The world is passing with everything that is in.
pamoja na mambo yake. Kama unapenda kubakia katika dunia, unaendelea kushikamana na vile ambavyo unakuwa navyo, unaendelea kushikamana na uchoyo ambayo uko nayo,
If you want to remain in the world, and really you are connected to what is in the world, and you are still living in that selfish,
unaendelea kubakia na ile kiburi cha uzima ambayo inakuyala,
and you are still living in that proudness,
unaendelea kubakia na katika ile wivu na licho ambayo inaangalia kibaya,
and you are still living in that jealous,
unaangalia na hali mbaya ambayo unaendelea kuwa nayo,
and you are still living in that bad situation.
ujue uko na pita pamoja na
Remember that you are going to pass with the world.
na kisi uko naendelea kufanya haya,
And as you are going to do this,
uko najitenga na Mungu.
you are just put yourself away from God.
Kama ulikuwa na uhusiano na Mungu hapa,
If you were close like this to God,
ufira meziri uko naendelea kufanya mabaya,
the way you are keep doing bad things,
Mungu anabakia hapa,
God still remain here.
wewe uko naenda hivi.
Now you are moving, you are moving, you are moving, you are moving.
Alafu hapa kulisha kuwa korowea kubwa
Now here there is a big problem.
hapa, hakuna tena uhusiano hapa.
There is no any connection.
Itafika wakati hata huyu hapa akuite hautasikia.
And the time is coming, even the one who's still here, even if he call you, you can't understand.
Atakuita mwanangu, uko wapi?
We call my child, where you come back?
Rudia. Mwanangu, unakuwa mbali, rudia.
Where you come back?
Mwanangu, unapotea, unataanguka mtego, rudia.
My child, where are you going? You are lost, coming back.
Huko kwenye unaenda ni jehanamu, rudia.
The place where you are going into Gehenna, come back.
Unataingia mshimo ya moto, rudia.
You are going to the hell, come back.
Hautasikia tena.
But you are not going to listen anymore.
Haleluya.
Amen.
Ukipenda dunia,
If you love the world,
penda Mungu hakumo ndani yako.
to love God is not in you anymore.
Unaendelea kushikilia uchawi, ushirikina, hirizi.
You are keep holding juju, witchcraft,
Unaona ni kitu chenye kitakusaidia.
and you are just thinking that it's going to help you.
Hakuna msaada kwa shetani.
There is no any help from the devil.
Mungu ndiye anasaidia.
It's God who provides help.
Mungu pekee ndiye anasaidia.
It's only God who provides help.
Magonjwa ambayo inakusumbua,
You know the sickness that is taking you for many times,
hakuna mwenye atakuponya kama hauende kwa Mungu.
nobody will cure God.
Ukienda kwa mfumu,
If you are going to juju people,
atakupatia vya kukupatia, lakini namba yako anaipeleka kwa shetani.
he will going to give you what he can give you, but your number we took to the devil.
Unaonekana wewe uko hapa unafurahi, unapona, lakini uko déjà connecté na Satan.
You know yourself, you'll be saying, you'll be happy, oh, I'm healed, I'm healed, but you are already connected with the devil.
Ulishakuwa connecté na shetani.
You are already connected with the devil.
Hata kama unajisikia uko bien,
Even if you are feeling that you are good,
jua kama kamba ilishafungwa kumguu
remember that now there is a rope in your leg.
tayari, balisha kupata mwenyiko na kamba ni shetani.
And the one who has the roping is the devil.
Unaenda unaonekana mzuri mbele za Mungu, mbele za watu na Mungu,
You are going and really you are looking smart before people.
lakini wakati shetani atakudeklare,
But when the devil declare you,
atakokota tu kamba,
you just pull down the rope.
anakokota kamba.
He's taking back the rope because you have connection with him.
Wewe uko na kamba, wewe uko na uhusiano na mimi, wewe kuya.
Come back, come back, come back.
Haleluya.
Amen.
Unaona mtu anaenda mbele kidogo,
You are going to see people that today is moving a little bit,
anaonekana Mkristo leo, anafanya kazi ya Mungu vizuri, anaonekana mchakazi wa Mungu, lakini muda kidogo anarudia nyuma.
and today when he's looking a really Christian, and he's doing God's work good, and he's looking a good servant, but after a few minutes back,
Shetani anamkopa.
it's because the devil is come back.
Unataka fanya nini wewe?
What are you going to do?
Unataka fanya nini wewe?
What are you supposed to do?
Unasahau kama uko wangu wewe.
You forget that you belong to me.
Haleluya.
Amen.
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 Kama uko na matatizo,
If you have problems,
mwendee Yesu,
go to Christ.
kwa sababu dunia inapita na mambo yake,
It's because the world is passing with everything that is in.
na huko kwenye inaenda fasi mbaya,
And where it's going is going to the bad place.
inaenda kuingia mumoto,
It's going to the eternal fire.
na jinsi iko naenda,
And the way is moving, and is moving with his people.
iko naenda na watu yake. Wale wote wenye wanatumikia shetani, kila mmoja iko na kamba tayari kumgulu.
All people that are working for the devil, all of them, each other has a rope.
Wengine wana kamba kumgulu, wengine wana kamba kukiuno, wengine wana kamba kushingo, wengine waliwafunga masikio.
Other they have rope in on the leg, other in the waist, other in the, some of their eyes are already blocked.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Nasema tena hivi, wengine wamefungwa makamba kwenye kiuno,
I repeat again. Some, they have already rope on their waist
wako na uhusiano tayari wa shetani.
because they have already connection with the devil.
Wengine wamefungwa makamba kwenye miguu,
Other, they have rope in their legs
wanafungwa kamba iko kwa shetani.
because the connection is with the devil.
Wengine wamefungwa makamba kwenye mikono,
The other, they are rope in their hands because the roping is,
kamba inarelia na shetani. Wengine wamefungwa kamba kwenye masikio,
and other they have it on their eyes, and the one with the roping in the devil, and other in the neck, and they are connected with the devil.
kamba iko na relia na shetani. Wengine wamefungwa shingo, wanakwenda relia na shetani. Haleluya, amena.
Amen. Amen.
Mkiangalia vizuri hivi vyote vinasema hivi,
And if you can try to just look everything that I'm talking about,
kila kamba inahusika na dhambi fulani.
every rope, it determines kind of sin.
Haleluya.
Amen.
Kila kamba
Every rope,
ina represente
it represents
dhambi fulani.
a certain sin.
Wengine hapa ni kama walizaliwa nayo.
Some people, tongue,
Kusema hivi,
gossiping,
walishamaliza mafamilia na mafamilia,
they are already ruined families and families.
walishaingiza mafamilia mu maugomvi ya kila aina na hawatapatanaka
They haven't put families in problems
juu yako weye domo.
because of your tongue.
Juu yako wewe uongo wako.
Because of your gossiping.
Sikia wewe, dunia inapita na uongo wako
Listen to me. The world is passing, and your gossiping, and will not come back.
na haitarudi tena. Wenyewe ni kufungwa makamba mkiuno,
And those who are still have wrapping on their waist,
wengine wako na mairizi,
and other they have jujus,
wengine ni dhambi ya usherati na uzinifu,
and other is prostitution,
inawafunga kamba mkiuno,
and really is tight in their right, and they are taking them to the world because they are going with the world.
inawapeleka huko kuzimu, wanakwenda na dunia. Haleluya!
Amen.
Unafungwa na kamba gani?
What kind of rope is tightening you?
Unafungwa na kamba gani?
What kind of rope or chain that is tightening you?
Kama unajikuta unafungwa na kamba fulani,
If really you found yourself that you have a chain,
kuna baba mmoja,
there is one Father.
kuna shujaa mmoja,
There is a strong warrior.
kuna elombe moja,
There is a warrior.
kuna fighter moja
There is a good fighter.
iko tayari kukata.
He is ready to break all the chains.
Haleluya!
Amen.
Huyo ni Yesu Kristo wa Nazareti.
He is Jesus Christ of Nazareth.
Kamba gani inakufunga mama?
What kind of chain is tightening you?
Kamba gani inakufunga baba?
What kind of chain is tightening you, Father?
Unafungwa na kamba gani, kijana, mwanamke, mwanaume?
What kind of chain is tightening you, young?
Yesu angali anakuita.
Because Christ is still calling you.
Ukisikia sauti yake
If you hear his voice,
uitike na urudie,
say, accept and come back.
kwa sababu sauti ya Mungu inaendelea kusema
Because the word of God is still saying, the world is passing with everything that is belongs to.
dunia inapita pamoja na mambo yake. Hivi vitu vya tuko tunaona vitapita vyote.
Everything that you just look right now, it's going to pass.
Kumbuka Biblia inasema kama kutakuwa mbingu mpya na nchi mpya
Remember that the Bible said that there will be a new heaven and a new world,
ambayo hakutakuwa kichafu ndani.
where there will not be any dark.
Hii yenye inapita inakwenda, haitarudi.
You know, the world that is passing will not come back anymore.
Na vyote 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 na watu yake wote wanakwenda.
And it's passing with all it belongs.
Biblia inasema kwa mwisho eti
The Bible said at the end this,
bali anayefanya mapenzi ya Mungu
but the one who is still doing the will of God,
atadumu hata milele.
he will remain everlasting life.
Atadumu hata milele.
He will remain everlasting life.
Sasa ujiulize wewe na akili yako timamu,
Now ask yourself with your knowledge,
unapenda kupita na dunia au unataka kudumu hata milele?
are you really willing to pass with the world, or you will to remain your life of everlasting?
Ninataka kukujenga wewe kanisa la Mungu.
I'm now want to build you as the church of God.
Ninataka kujenga kanisa la Mungu.
I'm now to build the church of God.
Niko nataka kukusaidia wewe mtumishi wa Mungu.
Now I'm here to help you, servant of God.
Nataka kukusaidia mjakazi wa Mungu.
I'm here to help you, servant of God.
Wewe ambaye unaisha enda kinyume cha mapenzi ya Mungu.
The one now you run away from the will of God.
Wewe ambaye ulishajenga ukuta kabambi kati yako na Mungu.
Now the one who put a big wall, the Bible says, come back to your Creator.
Biblia inasema murudilie muumba wako. Hapa katika waraka kwa Wakorintho wa pili
2 Corinthians
sura 6 mstari wa tunasoma hapa mstari wa 14 inasema hivi:
6:14, it says this on 2 Corinthians.
msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya uasi na Kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza?
The Bible says, you are not the same as those who don't believe. So don't join yourself to them. Good and evil don't belong together. Light and darkness cannot share the same room. Amen.
Msifungie nira pamoja na wasioamini.
You can't be together with unbeliever.
Yaani musionekane munapatana, munakuwa na vitendo sawasawa na wapagani.
Don't be connected and have the same act with the unbeliever.
Hata kama tutatumika na wapagani sehemu moja, kunapasha kuwa tofauti.
But even if you are working with those people who don't believe at the same area, but you are different.
Hata kama tutadrive barabara moja pamoja na wapagani, lakini acte zetu ziwe tofauti.
But even if you are using the same road with those people who don't believe, but remember that the acts have to be different.
Hata kama tunanunua vyakula mahali pamoja na wapagani, lakini hali yetu iwe tofauti.
Even if you are going to the same store with those people who don't believe, but remember the acts have to be different.
Kama wapagani wanataka kuiba, wewe usiibe.
If those people who don't believe, they are trying to steal, you are not supposed to do that.
Wengine wanafikaka pale kama ni gishe pale, wanapitisha zaidi sana ile fasi ya kupima we peke. Anapitisha hii, anapitisha hii ingine, anapitisha pembeni. Anapitisha juu habataona. Anapitisha. Unataka ukose mbingu juu ya kitu kama ka $5, kitu kidogo.
And sometimes you found, especially on cashier, and especially where you found that you have to pay, you have to do everything by yourself. You have to do what we call scan yourself, okay?
Scanner.
You found that you scan the first one, the second one, because nobody's there, the third one, you passes behind. You scan another one, you scan another one, you pass another behind. But remember, because of $5, $5, you are going to lose the heaven.
Haleluya.
Amen.
Hata kama hakuna mwenye anakuona,
Even if there is nobody who's there who's watching you, remember the heaven is watching you.
mbingu zinakuangalia. Jipe thamani, mwana wa Mungu.
Give value yourself as a child of God.
Haleluya.
Amen.
Jipe thamani, mtumishi wa Mungu.
Give value yourself as a servant of God.
Hata kazini wajue kama wewe ni mtoto wa Mungu.
Even at work, they must know that you are a child of God.
Reaction yako mbele ya wapagani iwe tofauti.
The way you react before the unbeliever have to be different.
Kama wengine wanagombana na unagombana, munaunga shauri pamoja.
If the unbeliever, they are fighting and you are fighting, which means you are connected together.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Kamba gani na mfumo?
So what kind of chain is tightening you?
Niko nataka nijenge kanisa la Mungu.
Now I'm here to build the church of God.
Kanisa, dunia inapita,
Church, the world is passing,
inaenda pabaya.
is going on a bad area.
Wewe mtumishi wa Mungu, wewe mtoto wa Mungu, wewe mjakazi wa Mungu, unafungwa na kamba.
You servant of God, you as a child of God, you as a woman of God, what kind of chain is tightening you?
Muda ungali ya wewe kurudilia Mungu wako.
There is still time for you to go back to Christ.
Muda ungali ya wewe kuacha unaloyafanya.
We still have time to live what you are doing.
Muda ungali ya wewe kubadilisha tabia yako,
We still have time to change your bad behavior.
kwa sababu dunia inapita na mambo.
Because the world is passing with what it belongs.
Amen.
Amen.
Wakati inapita, niliwaambia kama haitarudiaka tena.
And when it's passing, as I said, it will not come back anymore.
Mimi niko hapa na miaka yenye niko nayo,
I'm here with the Age that I have,
sitarudiaka tena niwe kama mtoto wangu Debora.
I will never be back to be like my daughter Deborah.
Hakuna, haitakuwaka.
It will never happen anymore.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana inapita.
That's why I say it's passing, and the way is passing,
Wakati uko napita, unapasha kujiangalia unapita nayo au uko wapi.
you have to see yourself, am I passing with the world or what?
Kwa kumalizia,
By finish,
tunajongea nyuma kidogo
we are going to
mpaka pale pale kwa Wakorintho wa pili 6,
at Second Corinthians 6,
tunakamata mstari wa 18
18,
mpaka 20.
18 to 20.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Yes, 2 Corinthians 5, 18 to 20. 2 Corinthians 5.
No. Oh yes.
5, 18 to 20, the Bible says this. All this is from God. Through Christ, God made peace between himself and us. And God gave us the work of bringing people into peace with him. I mean that God was in Christ, making peace between the world and himself. In Christ, God did not hold people guilt for their sins. And he gave us this message of peace to tell people. 20. So, we have been sent to speak for Christ. It's like God is calling to people through us. Be at peace with God. Amen.
Haleluya. Mungu ametupatia huduma ya upatanisho,
God gives us that work as a peace worker
kukuleta wewe na yeye ambao mumejitenga na Mungu kuunganishwa na Mungu mara tena.
to bring you and God, you who are already be apart from God, so that you should be together again.
Tuungane pamoja na Mungu mara tena,
So that we should be together with God again.
mupatanishwe na Mungu.
So that you should be reunited with God.
Neno la Mungu jioni ya leo linatupatia neno la kusema tujipatanishe na Mungu.
Because the Word of God is telling us this afternoon to be reunited again with God.
Wewe ambaye umejitenga na Mungu muda mrefu,
You, the one who have been disconnected with God for a long time,
umetembea na dunia na dunia imeshaenda tayari.
and you've been working with the world while the world is passing,
Kabla dunia hayaingia jehanamu,
before the world go in hell,
kabla haujaangamia,
before To be perished,
Kabla haujapata shida,
before you to get in trouble,
murudilie Mungu wako,
come back to your Creator.
murudilie Muumba wako.
Come back to your Creator.
Nini kinachokusumbua mama?
What is making you to be in that corner?
Nini kinachokusumbua kaka?
What is causing you, brother?
Dunia inapita na mambo yake.
Because the world is passing with its beloved.
Utakuwa shujaa wa usherati mpaka lini?
How are you going to be a warrior in prostitution?
Utakuwa shujaa wa ugomvi mpaka lini?
How are you going to be a warrior in fighting?
Utakuwa shujaa wa uchawi na ulozi mpaka lini?
How are you going to be a warrior in witchcraft?
Utakuwa shujaa wa ushirikina mpaka lini?
How are you going to be a fighter in juju?
Dunia inapita.
The world is passing.
Ile Freemason ambayo unaingia amo iko napita nayo.
The Freemason movement that you join is passing.
Ile Illuminati yenye unaingia amo itapita nayo, iko napita.
The Illuminati movement that you join is passing too.
Ile Eckankar yenye unaingia ndani inakusumbua inapita nayo.
The Eckankar that you join is passing too.
Inapita na haitarudi tena.
Is going and will not back.
Na inapopita inakwenda jehanamu.
And as it's passing, is going to hell.
Inapita haiache mtu.
And its passing is not let anybody, because it's taking its belongs.
Iko naenda na watu yake. Kama uko mtu wa dunia,
If you belong to the world, you are going with the world, and you are not coming back again.
uko na kwenda nayo na hautarudi tena. Na huko kwenye unaenda, unaenda kuangamia jehanamu.
And where you are going, you are going to be destroyed.
Nini kinachokusumbua ndugu yangu?
What is making you in this situation, brother?
Kitu gani cha kumshinda Mungu
What is impossible to God?
ambacho hauwezi kumwambia Mungu akutendee mpaka uende kuwafumu?
What you can tell God so that you can go and consult the juju?
Mungu anaweza kila kitu.
God is able for everything.
Usitembee na dunia mwanangu,
Don't walk with the world, my brother.
usitembee na dunia mtoto wangu,
Don't walk with the world, my child.
usitembee na dunia baba yangu,
Don't walk with the world, my father.
usitembee na dunia mama yangu.
Don't walk with this world, my mom.
Dunia inakwenda na mambo yake,
Because the world is passing with as it belongs, and it will not coming back no more.
haitarudi tena. Kama ingerudi tena,
If it was supposed to come back again,
hakungekuwa plani ya kuunda mbingu mpya na dunia mpya,
there should not be a plan to create a new heaven and a new world.
kwa sababu hii mbingu na dunia ya sasa inachafuka, ndio maana inaandaliwa mbingu mpya na dunia mpya.
Because this heaven and the world now is living in darkness, and that is why they are preparing the new heaven and the new world.
Sikia nikukumbushe kwa neno la mwisho,
Let me remind you with this last word.
hata kama ulishaenda mbali na dunia,
Even if now you are far away with the world,
kungali matumaini,
you still have, thank you. You still have hope. Thank you, Mama.
ungali na tumaini
You still have hope
ya kurudia na kumtafuta Mungu wako.
to go back and seek for your God.
Angali pale kwenye ulimwacha.
Because God is still there where you left him.
Amena.
Amen.
Anabakiaka pale,
He just remained there.
alafu anakuchunga wewe, ukirudia
He just waiting you when you come back so that you should walk together again.
mnatembea pamoja naye ili ufike na yeye katika ahadi ambayo amekuahidi.
So that you should reach with him in your promise that he promised you.
Ahadi ya Mungu kwa kila mwanadamu haiko mubaya.
You know, the promise of God for all human beings is not bad.
Kama tunapata matatizo
If now we are getting trouble,
ni kwa sababu sisi tunaacha Mungu, tunatembea wenyewe.
it's because ourselves, we just left God and we are working
Ourselves. We are working alone.
Na wakati unatembea peke yako,
And when you are working alone,
yatakayo kukupata
what will happen to you?
utagombana mwenyewe.
You are going to fight by yourself.
Ikikushinda nguvu
If it came over you,
utakufa, utaangamia.
you are going to die. You are going to be perished.
Na Mungu, usiseme tena Mungu mbona unaniacha? Ulimwacha Mungu hapo, ulishakuwa kule je?
And don't try to say, oh God, why you forsake me? No, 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 no. Because you left God by yourself.
Ulimwacha, ulishakuwa mufepa na Mungu. Sasa unalalamika kule, afanye nini? Akufate we kuya kwanza.
You left him, now you are on 20 feet. So you need God to leave his place? No, you have to come back to him so that you can work together again.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Dunia inapita
The world is passing.
na mambo yake, haipiti yenyewe,
And it's not passing by itself, but it's passing with all its belongs.
inapita na mambo yake.
All its belongs.
Yaani nitaweza sema inapita na watu yake,
In another way, I can say that it's passing with its people.
na inaenda na watu yake na mizigo yao, wanaenda kila mmoja na mzigo wake.
Yeah, it's going with its people and everybody with his luggage.
Ndio maana Biblia inasema kama
That's why the Bible says this,
mlango wa mbingu iko mwembamba,
that the door of the heaven is small.
mwenye mzigo hawezi ingia,
If you have a luggage, you can't pass through.
itakamata mlango.
Because the luggage that you have will not pass through.
Uko naenda hivi, utafika hapa pa, unarudia, hakuna mlango.
It's too heavy. It's too heavy. It's too heavy. Because you are trying to pass, but the luggage that you have will not allow you to pass through, and you come back.
Uko naibeba kumgongo, unakwenda unakwenda unakwenda, utaenda kujigonga sehemu, hautarudia, hautaingia.
You put on your back, go. And you go now, you kick yourself at the same place. No, but you can't get in.
Mlango wa mbingu inaingia watu wenye yako pepele
Because the door of heaven is there for people, the holy people without any problem.
safoti iko yake easy,
And is for people who are, is easy.
anaingia yake bila tatizo, mwenye hana mzigo iko ye peke,
You pass through easily. You don't have any package. You are by yourself.
mizigo yake alitanguliza huko.
Because all your package you left before.
Kazi zako zenye unafanyia Mungu zinatangulia,
Because the work that you are doing for God, go first.
zinatangulia huko, ziko zinafanya taji.
Go first. Now they are preparing the crown.
Haleluya! Yaani matendo ya Mungu ambayo unayafanyia Mungu,
You know all the act that you are doing for God.
kazi zenye unatumikia Mungu,
The work that you are doing for God.
pesa unatoa kanisani,
You know even the offering that you are giving.
chakumi unatoa kanisani, hali unasaidia wa vulnerable,
You know the tithe that you are giving. The way you are helping other people.
jinsi unasaidia watu mbalimbali,
The way you are helping other different people.
haiko nyuma yako, hapana, inatangulia huko.
It's not behind you, no. But is the one who precedes you.
Na wakati inatangulia huko, iko natengenezwa kitu, inatengenezwa kitu.
And when is there before you, now is preparing a crown. There is a crown that is preparing.
Kama wanadamu wanakamataka oro wanaitia pamoja, wanatengeneza kitu, mbingu ni zaidi.
Now, if really women being, they are there, they put God together to make something. So what about the heaven?
Mbingu wanakamata ile vyote vizuri ambao unafanya vinatangulia, wako wanafanya, wanaunda kitu.
And now the heaven is taking all the goodness that you've been doing. It go before you to make something special for you.
Siku yako tu wakati unamaliza,
The time that you done,
we kazi yako tu ni kuingia tu,
that will be your done. Just go easy.
uko yako huru. Haleluya, uko yako huru, uko yako huru, uko yako, mlango iko wazi kwa ajili yako.
Amen. You are free. You are free. You are free. And the door
What he opened for you.
Kama utajikamata hivi utaingia bien.
If you are going like this, no problem.
Kama utakamata bien unaenda hivi sawa.
Yeah, if you are going like this, no problem.
Unaingia bien na hakuna cha kukulemea.
There is nothing that is going to consume.
Na wakati unaingia huko
And when you are getting there, and now they crown you.
wanakuweka taji. Kuko taji kwa wale ambao walidumu pamoja na Mungu.
There is a crown for those people who remain with God.
Kuko taji ambayo inaandaliwa kwa wale ambao walibaki na Mungu na kumtumikia.
There is a crown for those people who remain and work with God for their entire life.
Kuko taji ambayo inaandaliwa kwa wale ambao walijitenga na dunia.
There is a crown for those people who have been away from the world.
Je, unataka kuvala taji ya uzima
The question, are you willing to have a crown of life?
au unataka kwenda na dunia?
Or you just willing to go with the world?
Neno la kuchagua: penda uzima, baki na Mungu na utadumu milele.
The world that you have to choose today is love God, walk with God, and you go to heaven.
Utadumu milele.
And you live everlasting life.
Lakini ukipenda dunia na mambo yake,
But if you love the world and what it belongs to, you are going with the world.
unakwenda mpaka mwisho wenu ni jehanamu.
And your end is in Gehenna.
Kwa hiyo wana wa Mungu, Mungu awabariki.
So my people, may God bless you.
Nimesema mengi.
I spoke a lot.
Wewe una wajibu wa kuchukua kinachotakiwa.
But now is yourself to choose what you